Akiendesha mada, mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya sekta binafsi Salum Shamte amesema pamoja na mchango mkubwa wa sekta binafsi unaotajwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa, bado sekta hii imeorodhesha vikwazo vinavyowakabili wafanyabiashara ikiwemo riba kubwa, urasimu na rushwa.
Matukio ya kuwanyanyasa, kuwatisha na hata kuwaweka ndani wawekezaji na wafanyabiashara kwa amri za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya yalikithiri na kuanza kuvuruga kabisa mahusiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Urasimu uliokithiri ambao umepelekea kuchelewesha kwa miradi muhimu ya sekta binafsi. Rushwa inayoathiri ushindani wa sekta binafsi bado ipo.
Hata hivyo, TPSF imeipongeza serikali kwa utekelezaji wa miradi mikubwa.
Kuna juhudi kubwa za serikali kuwekeza miundombinu kama vile umeme unaotokana na vyanzo vya maji, hususan mradi mkubwa wa Rufiji Hydropower, reli ya SGR, ujenzi wa barabara, ujenzi wa viwanja vya ndege, upanuzi wa bandari na ununuaji wa ndege.
Washiriki wa mkutano huu wa kanda umewaibua wafanyabiashara kuelezea vizingiti wanavyokumbana navyo kibiashara na kusababisha sekta binafsi kushindwa kutoa mchango mkubwa kiuchumi.
Ni master plan ya jiji la Dodoma. Hakuna mtu anayejua huu mji unajengwa vipi, unakwenda vipi. Wanakuja wawekezaji wanataka kuwekeza hapa. Juzi nilikuwa namkaribisha ndugu yangu Kitila aje kuwekeza Dodoma, lakini ana muda wa karibia miezi 6 hajapewa kibali cha kuwekeza hapa Dodoma.
Masoko mengi sana kwenye bidhaa ambazo zinazalishwa na wakulima ni yale ambayo yanaanzishwa na serikali au halmashauri ndio zinaanzisha, alafu wakulima ambao ni sekta binafsi sasa wanapeleka pale. Sasa kule mara nyingi wanakutana na sheria ambazo wao si rafiki kwao.
Steven Masangia ni msanifu majenzi jijini Dodoma. Anadai kuwepo kwa mkandarasi Suma JKT, TBA na miradi kupitia Force Account kuna wadidimiza sekta binafsi.
Makampuni mengi yaliyoko hapa kwa upande wa ujenzi hapa Tanzania yana uwezo wa kuoda material kutoka nje kwa kutumia online, sio kwa kununua online, kwa kuwasiliana na mtu ambaye wameshakutana naye mezani. Kilichosikitisha sasa, baada ya hapo serikali imeingia kwenye biashara. Majengo yanatakiwa yajengwe na jeshi, majengo yanatakiwa yajengwe na TBA, majengo yanatakiwa yajengwe na force account. Kwa wahandisi wetu wamerudi nyuma, hakuna watakachoweza kukifanya.
Awali katika ufunguzi wa mkutano huu, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Godfrey Simbeye amesema uzalishaji wa bidhaa mbalimbali bado haujajitosheleza hata baada ya miaka 20 ya TPSF.
Kwa nini baada ya miaka 20 ya uchumi wa soko, uchumi unaongozwa na soko, bado uchumi wetu haujajitosheleza? Yaani ukiacha labda uzalishaji wa mahindi, wa mchele, labda hapo ndio tunaweza kuwa tumefikia kiwango cha juu. Lakini ukiangalia maeneo mengi bado hatujajitosheleza.
Mikutano kama huu inatarajiwa kufanyika katika kanda zote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.